Do.
You have to look for my money, bro.
Calvo.
Stupid. You have to look for my money. Bro, what is this, bro?
Ah, bro, unaniumiza.
But try to shake it. You try to shake it, bro.
Bro, siwezi shake yenyewe.
Huh? So are you going to give me my money or you're not going to give me my money? Let me see, bro.
Bro, bro.
Let me see. Huh?
Bro, I said, bro, mimi nikuomba msamaha, unisaidie sawa, unanikatia
I want leave, remove here, bro. I want my money, bro. You're going to give me my money or you're not going to give me my money, bro?
Bro, mzee,
Huh? I need my money. See, bro, don't.
bro, nimekuja kwa your knees again. Bro, manze nakuomba msamaha,
Eh? So who gave you the idea of removing this thing outside? Eh? So you could hide it. Or you want people to see? Eh? Do you like the white color or you like the black color?
Bro, manze nisamehe.
Are you okay with the white color? Huh?
Pesa yako nitakutafutia.
Are you okay with that color? Are you okay with that?
Mimi sitaki mkia.
You know, you can match the drip, bro.
Mimi sitaki mkia.
No, bro. You see this. It looks good, by the way. It's a good color, in fact. I thought this guy is going to do something else, but this guy is really doing good, man.
Bro, manze
So are you going to give me my money or you ain't giving me my money?
pesa yako nitakutafutia.
Si nilikupatia enough time, bro. Yeah? I gave you enough time, bro.
Oh,
I gave you enough time.
Ah bro, acha kumpiga. Calvo, acha kumpiga bana.
Eh? I gave you enough time, bro.
Unamuumiza mazi, acha kumpiga.
Eh?
Unaona kuna issue na unampiga.
I gave this nigga enough time. Do you remember the video calls that were sending me? Mkicheka cheka kwa bathroom, doing shit, nonsense, bro. Eh? In fact, you were kissing in front, bro.
Mazi, acha kumpiga Calvo. Ah, Max kuja, acha na yeye.
Eh? In front of the cameras, bro.
bro, manze mimi
Eh? Ulikuwa unataka kunifilisha ama what did you want to do?
bro, mimi I'm sorry, manze, no.
Eh? I'm not going to have mercy on you, bro.
Calvo, huyu ni ndugu yako bro, sio msikize tafadhali.
Eh? I'm not going to have mercy on this nigga, bro. You had no mercy on me. In fact, bro, you're going to look for the full amount of money, half a million. Deduct the money that you gave me.
Yaani una huruma venye.
Huh? Deduct the money that you gave me. Ebu move on. I want to see this thing, bro. Huh?
Bro, bro, uchungu napitia unionee huruma.
Can I remove this one? I want to confirm. Let me confirm, bro. Huh? Where is it fixed? At your butts or where? Huh?
Bro, yani unionee huruma na venye nakwambia mimi nasikia uchungu.
Bastard.
Acha kumpiga Calvo, acha kumpiga mazi. Ah, hebu toka hapa.
Bastard. My money. I want my money.
Calvo, toka, toka, toka.
I'm not here to play games with you.
Ah ah.
I need my money, bro.
Enda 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 tu, enda roho safi kwako bro.
Huh? Look at this nigga, man. You deserve this.
Enda nitakuita, I will call you some other time bro.
Huh? This nigga has to give me my money, PL.
Sawa Calvo, atakupea, atakutafutia do.
Huh? You have to look for my money, bro.
Calvo.
Stupid. You have to look for my money.
Calvo. Enda.
There is nothing I'm going to do. In fact, if you joke with me, I'm going to make you mad, bro.
Sawa, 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 it's enough Calvo. Sawa, sawa bro.
You look for my money. No, no games here to play, bro.
Sawa, achana tu na yeye. Sawa.
Bro, una huruma, bro, una huruma.
I don't have mercy, bro.
Songa, songa Calvo tafadhali.
You had no mercy on me.
Achana na yeye bro. Hizi vitu zitamgeukia tu.
Ameniumiza tayari.
Unajua akizidi kukufanya fanyia hivi na umeapologize, atakuja kukuomba msamaha. Tulia bro.
Sasa mbona nini ilikuwa inanituma kwa bro, ameniumiza, si nimekuambia ni mtu akinishika huku nyuma nasikia uchungu, amenigongesha. Lakini maisha yangu mbona sasa, mbona Calvo mbona ana huruma na mimi? Pia tutafanya aje? Unasikia tu ni pesa yake anataka. Lakini Mungu, Mungu, Mungu nisaidie tu.
Please guys advise me. What shall I do? Calvo is here demanding his money. Sasa hivi anamdai 430,000. Kwa sasa Anita is missing. I don't know the exact place where Anita is. As I told you last time, Anita alitoka, sijui alitokaje, na alikuwa na miguu ya ng'ombe kumbuka. Kitu tulipata kwa penye tulikuwa tumemwekea godoro, tulipata horns ama pembe za ng'ombe na damu mingi sana kwa bed. Immediately I saw that, I called the pastor, akaniambia nisiguze na akaniambia nisitake any video until atoke Mombasa huyo pastor.
Akuje yeye mwenyewe ndo atuambie what we should do next. Sasa mi nimechanganyikiwa hapa,
Sasa mbona Calvo ananifanyia hivi?
nimechanganyikiwa kabisa. Ukijaribu kuangalia mimi sasa nimechanganyikiwa. Na solve story ya Badimalo, na solve story ya Calvo, ya hawa. Sasa what will I do? Huyu jamaa ashawekwa mkia.
Mi niko kwa pain, uchungu nasikia haki.
Wow.
Na sasa amenigonga gonga, amenipiga piga sasa hivi. Sasa ningekupea hii mwili yangu huwezi itaka, iko na uchungu.
Tafanya aje?
PL nisaidie, enda ongea na Calvo. Aki mbona Calvo hana huruma na mimi? Mbona Calvo hana huruma na mimi? Umeona sasa nimejaribu kumpigia magoti anisikizi. PL nisaidie please. Sasa hii hopes zangu ziko tu kwako. Juu sina mtu mwingine nategemea, ni wewe tu.
Hebu kaa bro. Please kaa bro. Yako ndo hii bro. Shika. Mambo ukae.
Sasa PL mbona Calvo ananifanyia hivi surely? Mbona ananifanyia hivi surely? Nimejaribu kumwomba msamaha mara kadhaa. Tumekuwa na wewe hata umeona. Anasema niko rude na nampigia hadi magoti. Sasa ameingia amenichapa chapa ameenda, ameniumiza, amefurahia. Ni furaha yake kuona nikiteseka. Aki Calvo, mbona unanifanyia hivi? Mi ni ndugu yako, mi ni damu moja na wewe. Sasa mbona chuki ni ya nini brother? Pesa yako nilitry my best nikakupea ningeweza. Sasa hizo zingine nitatoa wapi surely? Mi sina job sahii. Zile vitu zenye nilikuwa nazo za muhimu kwa nyumba nilishauza nikupee hiyo pesa, lakini sahii 430 nitatoa wapi? Hata kama si usaidizi wa PL, hizo zingine hizo pesa zingine sijui hata ningezitoa wapi haki. Sasa mbona Calvo ananifanyia hivi? Si atafute Anita huyu mwenye alikuwa anapea pesa amfanyie hivi.
Na nikuulize, kuna sehemu yoyote ya mwili wako ambayo iko missing? Hmm?
Hakuna part iko missing, lakini naona vitu abnormal. Kama kwenda choo natoa mafi ya mbuzi, what's that? Unajua zile za mbuzi, hizo ndio mimi natoa.
Hizo round.
Saizi mi hata nikienda haja kubwa hizo ndio zinatoka kwa my ass. Sasa sijui mbona Calvo ananifanyia hivi surely. Ama anataka kuona nikikufa ndio afurahie ama aki Calvo ananitesa for real. Hata wewe najua umeona vile Calvo ananitesa, mara siku tukuhamisha tukiwa na Anita.
Unajua of course bro mlikuanga na makosa. But since you came to your senses na uka apologize kama msamaha, Calvo angekusikiza. Hiyo ndo kitu imenikasirisha.
Nili apologize.
Amekataa kukusikiza sasa, hiyo ndo shida.
Anasema tu pesa yake lazima nimpe, pesa yake lazima nimpe. Hiyo pesa kidogo nimempea bado hajatosheka, anasema tu nimuongezee pesa yake. Baada ya tafuta kina Anita hata wasaidie kiasi kumpea pesa, ananifuata tu mimi. Ameamua tu ila lawama yote aniwekee. Aki bro, mimi napitia mambo ngumu. Bro, life yangu napitia mambo ngumu. Nimeenda hadi mjengo ndio nipate zile pesa za kwanza, zile 10K.
Mm.
Na haoni sasa anakuja kunichapanisha hapa hivi na mimi namuomba tu msamaha kwa uzuri anitoe mkia.
Mm.
Nimejaribu kufanya kazi ngumu wapi, nimejaribu kukopa marafiki zangu mpaka hadi nikauza vitu za maana kwa nyumba ndio nimpe hiyo pesa yake, lakini tena saa hii ona venye ananifanya, anasema nothing.
Na unajua mahali Anita ako?
Anita sijui tangu lini sijaongea na yeye. Mimi niliamua tu kuachana na yeye juu hii shida yote ni yeye tu ndio ameniletea, juu kama si yeye mimi singekuwa hapa. Singekuwa na hii mkia ya mbuzi. Lakini naumia.
So guys, as you can see this, only brother Max.
Hiyo mkia imeshikana ndani.
We, yani kuulize. Yani iko hadi na nini? Iko hadi na penye unatolea mapupu. Na imetoka nje. Baba, have you ever seen this? Hebu kuja uconfirm. Eh? Yani hadi kona penye anatolea mapupu. Hebu angalia. Eh? Indeed. Kuna wonder si dunia.
Au ma magic man wa Calvo ni real haki. Vitu wamenifanyia mimi, hii mwili yangu vitu imeona.
Sasa nikuulize, utalala hapa mpaka kesho ama utaondoka ndo akikuja pastor ndo nikwambie? Unaonaje?
Mimi naona niondoke hapa juu huwezi jua nani anaweza ingia hapa. Sitaki watu wengi wanione niko na mkia.
Unasikia aibu?
Naisikia aibu sana. Ndio maana hadi najifunikia, natembea na hiyo leso at least watu waone tu najikinga baridi, lakini mimi naficha mkia. Siwezi taka mtu ajue niko na mkia. Watanichukulia aje, wataona kama mimi. Aki bro, mimi nasikia vibaya aki.
Guys, hebu niambie jamaa tutamsaidia vipi? Yale ambayo mtaniambia mimi ndo nitatekeleza, manake hapa niko kwa ajili yenu. Niko hapa kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yamefichika kwenye familia ndiyo nayaleta ya juu ya maji, ndiposa mjue kweli familia zinaenda kwa njia gani. Najua kuna watu wengi pale bado wanaendelea kucheat na kuna watu wengine ama watu wengi sana pale nje hawaamini kuona ya kwamba mtu anaweza wekewa mkia wa mbuzi. Ni kitu kigumu, unajua kukuja kuamini kitu kama hiki ni ngumu sana, ila utakapopatikana kama una cheat na uwekewa kitu kama hii, ndio utaamini kweli na hakika inatendeka. Huyu kakangu brother Calvo the guy, to be very honest, mimi nimemhurumia sana zaidi ya sana. Of course alikuwa na makosa, lakini amerealize makosa yake pale na amewajaribu kuomba Calvo msamaha kwa muda mrefu zaidi. Calvo hamsikizi. Niliona watu kwa comment section pale wakisema kwamba Calvo hana pesa, amesota, ndio maana anajaribu kung'ang'ania aone angalau kama atapewa pesa ndiposa ajisaidie hapa Kenya. Vile ambavyo alitoka US ni kama hakuwa amejipanga vizuri. Unajua kama unatumia pesa yako vibaya, pia mambo yatakuendea mrama. Ukiangalia ile kamera bro, usiogope. After all unajulikana ni wewe ni Max, umemea mkia, ulishikanishwa. Hapa sasa, hapa sasa hivi penye umefikia bro, ni kusimama tu waambie mafans wa kuombee hivyo tu. Niko sure niko na mafans pale nje wako na nguvu, wanaamini Mwenyezi Mungu akikuombea mambo yatakuwa fiti. Unaweza fanya hivyo ama unaumwa sana?
Bro, venye Calvo amenipiga piga hapo hivi, nasikia tu uchungu huku nyuma.
Sasa unaweza ongelesha ukiwa hiyo style kama umekaa hiyo.
Manze fans please, manze mniombee tu. Najua mmekuwa mkifuatilia kila kitu imekuwa ikiendelea. Na mi nimeapologize kwa Calvo several times. Hii ni kama mara ya tatu nikimuapologize anisikizi. Yes, nakubali nilimkosea, but nimekuja kumwambia mi anisamee tu. Mi sina anything bad na yeye. Anichukulie kama brother yake. Anitolee hizi mamkia na guys please mniombee tu. Mnisaidie tu vile mnaweza juu Calvo penye amefikia. Hakuna kitu ingine anataka.
Anataka tu kuona nikiumia. Mniombee tu nione kama nitarudi sawa. Yeah. Na pia venye Calvo atasema tu mnisaidie tu at least. Sipendi na kujiona nikiwa na mkia. Hii mkia hainipei amani ya for real. Siwezi tembea huku nje salama. Siwezi fanya shughuli zangu na amani. Inabaki tu nimekaa kwa nyumba. Nikijaribu kujipendua nasikia uchungu. Tangu juzi sijaoga. Tangu juzi kukula imekuwa shida. Nakula mara moja moja juu hadi hizo nitatoa wapi chakula na nashinda tu kwa nyumba. Niko na mkia. Mi maisha yangu imekuwa tu messed up for once.
So guys, kufikia hapo umesikia kilio cha Max, anahitaji maombi yenu sana. Ndiposa tuone kama brother yake atamsamea ama itakuwaje. Thank you for tuning in. This is Brighton Thee PL. Kindly ensure you subscribe, you share, you like, you comment, ndio ifike pale nje elimisha watu wengine pale ambao hawajajua kweli haya mambo yanafanyika kwa hii dunia. Acha nishughulikie ndugu yangu nione mambo yatakuwaje, alafu nitawa update kwa next video vile ambavyo tunaendelea kuprogress. Kama kawaida, bila kusahau pale nyuma anahakikisha kwamba video zinacheza kwenye skrini zenu zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Anajulikana kama Rizzy P. Rizzy P nimeona siku hizi ameanza kuchanganua hii story ambayo anaona hapa kama director wangu wa Power. So fikeni pale msubscribe kwa channel yake anaitwa Rizzy P, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time guys, bye bye.